Siku tatu ndani ya msitu. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Huu msemo haukuwa na maana yeyote kwa vijana hawa waliokusudia kwenda eneo hatarishi kuliko maeneo yote waliowahi yasikia kabla. Zilikuwa ni simulizi zenye kuvuma kila pande ya dunia kuhusu eneo la wafu wanaoishi. Lilikuwa ni eneo lililopo katikati ya msitu mmoja mkubwa katika mkoa wa Rukwa. Inasadikika hakuna mtu hata mmoja aliyewahi kwenda na akarudi tena katika uso wa dunia. Hivyo serikali iliweka onyo, hakuna watu kwenda huko kwa shughuli yoyote ile. Inasemekana miaka mingi iliyopita palikuwa na eneo ambalo kama ulijulikana ni mshirikini, ndiko eneo ambalo walitumia kuwaua na kuwazika watu wote ambao walihisiwa wanajihusisha na imani za kishirikina. Ziliuawa roho nyingi sana, walio na wasio na hatia, wote walikufa katika eneo lile. Naambiwa baada ya miaka mingi na roho nyingi kuuawa katika msitu ule, ndipo mambo ya ajabu na mauzauza yakaanza kutokea ndani ya ule msitu. Licha ya serikali kuweka onyo, lakini bado kuna watu walikwenda huko kwa njia ya siri sana. Acha niwasimulie ninachofikiri kilichowakuta watu waliokwenda kwenye msitu huo. Jina langu ni Maliquid Classic. Jua lilikuwa kali, joto nalo lilikwenda sambamba na jasho. Hata kiyoyozi cha gari hakikufanya kazi vizuri. Ndani ya gari kulikuwa na watu sita, jinsia ya kike watatu na kiume watatu. Naam, walikuwa ni wapenzi waliokuwa wanaenda kutalii. Mbele walikuwa wamekaa wawili, na viti vya katikati walikuwa wamekaa wawili, na mwisho pia walikuwa wawili. Kwa idadi wakakamilika watu sita ndani ya gari aina ya Noah. Ilikuwa ni safari ya hatari kati ya walizowahi kuzifanya, ila ya leo ilikuwa na utofauti ambao hakuna aliyejua nini kitafuata dakika kadhaa mbele. Gari liliendelea kuichubua ardhi, huku ndani ya gari furaha ilikuwa ikiendelea kwa kila mmoja kwa kadiri walivyoweza. Ai, kuna joto sana leo, aliongea mmoja wao huku gari likiongeza kasi. Ndiyo, hili bonde ni tofauti na mkoa wetu tuliozoea. Fungua vioo John, tupate hewa kidogo. Alice alikuwa amekaa kiti cha katikati, aliongea na John aliyekuwa dereva wa gari. Walikuwa ni wanafunzi wa chuo walichoamua kwenda kuimalizia likizo yao huko mbali na mji wao wa mkoa wa Rukwa. Wanasema kuna tisha sana, mimi naogopa, Alice aliongea. Wote walicheka kwa sauti, ukimya ukashika hatamu. Safari hii ni mziki ndio ulisikika kwenye gari. Safari yao iliwafikisha hadi kwenye kijiji cha Mtibwa. Ni kijiji chenye watu wachache kilichopo mkoa wa Rukwa, na ndipo ilipo njia ya kuelekea eneo ambalo serikali ilipiga marufuku watu kwenda. Saa 2 usiku walianza safari yao pasina mtu kujua, kwa kutumia gari yao kuelekea kwenye msitu huo. Walifanikiwa kuingia na kusimamisha gari yao ndani kidogo ya msitu huo. Tulale sasa jamani, kesho tuanze safari ya kiutalii kisha turudi. Wakalala kwenye gari. Ilikuwa ni majira ya saa 5 usiku. Mazingira tulivu, huku upepo ukivuma kwa kasi ya taratibu. Hakukuwa na milio yeyote ya ndege, ni upepo pekee ndiyo ulisikika. Kasi ya upepo ikaanza kuongezeka kwa ghafla, mawingu yakakusanyika na radi za hapa na pale zikaanza kupiga. Nyayo za mtu kuja zinasikika kwa mbali, lakini hakuna anayezisikia, wote wamelala. Kishindo kinasikika wakati huo, kioo cha gari cha mbele kinavunjwa. Wote wanashtuka na kutazama mbele, hawaoni kitu, ni giza tu. Johnny anawasha gari, lakini anakuja kushtuka, matairi yote hayana upepo. Kiumbe kisichoonekana kinamvuta Johnny kwa nje. Anatokea kwenye ule uwazi na kioo cha mbele kabla hajafika ardhini. Kila mtu anashuhudia John anacheua damu na muuaji haonekani.
Hapo kila mtu anafungua mlango wa gari na kukimbilia anakokujua yeye. Pakakucha asubuhi, na ile barabara kubwa waliotumia kuingilia msituni hawaioni. Ikawa asubuhi, ikawa mchana, ikawa usiku, sasa pamekucha ndani ya msitu. Wakiwa wamebaki watano, wapo ndani ya msitu, hawajui wafanye nini. John amekufa, alisema Aris. Ndiyo amekufa, kilichomuua hakijulikani, Patrick aliongea. Nilishuhudia kiwiliwili cha John kikidondoka chini huku kichwa kikibaki hewani, aliongea Joyce aliyekuwa mpenzi wa John. Wakiwa katikati ya maongezi, mara ghafla kitu kilipita mbele yao kama upepo na kupotelea mbele ya upeo wa macho yao. Kila mtu alibaki ameganda kama sanamu. Lakini mimi niliwaambia tusije huku, hamkunisikia. Kwa mara ya kwanza Lecho aliongea huku machozi yakimbubujika. Tunatokaje hapa? Jimmy aliongea. Patrick, angalia chini, Alice aliongea. Patrick macho alimtoka pima, miguu ikaanza kutetemeka huku jasho likimtiririka. Alikuwa amekanyaga kichwa cha John kikiwa bado kibichi. Kimefikaje hapa? Joyce alihoji. Tuondoke, sio sehemu salama hii, Alice aliongea. Safari yao ilikuwa ni kurejea kwenye gari yao.